Ninasema na narudia tena kusema, kama viongozi wenu wa dini, wa kidini katika makanisa yenu hawatasikia ninachokisema hapa, adhabu yenu itakuwa mara mbili ya mataifa. Kama wana Israeli walivyokaa utumwani miaka 400, Tanzania mtateseka miaka 600 msiposikia ninachowaambia. Mnaombaje na mnatakaje Mungu awasikie wakati nyinyi hamtaki kumsikia Mungu anachowaambia? Anachoagiza hamtaki kukisikia. Alafu yeye ndio awasikie nyinyi mnachokiomba. Marekani hawafanyi maombi, China hawafanyi maombi, hakuna waombaji. Hawaii, mji wa Hawaii umeteketea kwa moto, mji mzima umeteketea kwa moto, umeteketea kwa moto, nyumba na magari yote yameungua kama Sodoma na Gomora, umeteketea kwa moto. Hawaii hakuna waombaji, hakuna makanisa Hawaii. Marekani hakuna makanisa, hakuna waombaji. Tanzania ni nani? Yaani hivi Mungu anasema hataki hata kusikia maombi yenu katika makanisa yenu. Maovu yenu yamewafakanisha nyinyi na Mungu wenu, hataki hata kuwasikia. Zaburi 4 mstari wa 2 mpaka wa 6 anasema hivi: enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafezeka kwenu? Mtapenda uongo na kufuata ubatili hata lini? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimuitapo. Muwe na hofu, msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana ameshawainulia nuru ya uso wake. Hapa anakwambia muwe na hofu, msitende dhambi. Mmekaa kwenye makanisa yenu kila siku mmejaa kutenda dhambi, si kwa Dar es Salaam tu, bali kwa ulimwengu mzima. Na usiposikia Israeli ilivyopewa adhabu miaka 400 kukaa utumwani, ndivyo Tanzania itakapopewa adhabu miaka 600 ya kuteseka kwake kwa kutokusikia, kutokutii sauti ya Mungu. Ninasema na narudia tena kusema, kama viongozi wenu wa dini, wa kidini katika makanisa yenu hawatasikia ninachokisema hapa, adhabu yenu itakuwa mara mbili ya mataifa. Kama wana Israeli walivyokaa utumwani miaka 400, Tanzania mtateseka miaka 600 msiposikia ninachowaambia. Nimewaambia na Bwana ameniambia nifunge mlango wa rehema. Ule mlango ambao niliwaambia unaweza ukafunguliwa muda wote na saa yoyote, kwa mwezi mmoja au kwa miezi miwili. Ule mlango wa rehema niliwaambia kwa kanisa la ulimwengu, Bwana ananiambia ni ufunge huo mlango, kwa sababu mimi ndio agano na nuru ya mataifa. Kwa mlango wa rehema upo hapa katika kanisa la kwanza, sio katika makanisa ya kipagani. Mji wa Hawaii umeteketea kwa moto, mji mzima umeteketea kwa moto, umeteketea kwa moto, nyumba na magari yote yameungua kama Sodoma na Gomora, umeteketea kwa moto.
Hawaii hakuna waombaji? Hakuna makanisa Hawaii? Marekani hakuna makanisa, hakuna waombaji? Tanzania ni nani sasa? Yaani hivi Mungu anasema hataki hata kusikia maombi yenu katika makanisa yenu. Maovu yenu yamewafakanisha nyinyi na Mungu wenu, hataki hata kuwasikia. Hiyo nafasi mlipewa kwa muda wa miezi 3, miezi 6, lakini inaonekana hamtasikiliza, hamtasikia. Yaani hamtaki kusikia, viongozi vipofu. Kasome Isaya 42 anavyosema, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Kipofu kama mtumishi wa Bwana? Nani aliye kipofu kama mtumishi wa Mungu? Wapo watumishi wa Mungu vipofu, hawaoni, hawasikii. Hapo anasema unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Sikio yake ya wazi lakini husikii. Viongozi wote wa makanisa vipofu, sikia. Sawa. Zaburi 4 mstari wa 2 mpaka wa 6 anasema hivi: enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafezeka kwenu? Mtapenda uongo na kufuata ubatili hata lini? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtauwa. Bwana atasikia nimuitapo. Muwe na hofu, msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Wengi husema, nani atakayetuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Bwana ameshawainulia nuru ya uso wake. Hapa anakwambia muwe na hofu, msitende dhambi. Mmekaa kwenye makanisa yenu kila siku mmejaa kutenda dhambi, na makanisa yanawafanya kufanya dhambi kila itwapo leo. Mnaishi kwa mazoea, mnaomba kwa mazoea, mmemfanya Mungu wa mazoea. Mungu hana mazoea na Mungu hazoeleki. Sisi hatuna mazoea na Mungu, na ndio maana anasema nasi kila siku. Rudini kwenye kanisa la kwanza, rudini kwenye agano la kwanza ambalo ndio hapa, na hili ndio kanisa la kwanza ambalo Mungu amelileta kwenu kupitia mtumishi wake. Kwanza, nabii gani anaweza kaleta kanisa la kwanza la Mungu? Sio tukwambie tu toba, na tukwambie achana na mambo ya kidunia. Unataka Mungu asikie maombi yako, lakini anachokuagiza Mungu hutaki kusikia. Mmekaa mnaomba toba, mmekaa mnamsihi Mungu na mawigi kichwani na mahereni kichwani na mikorogo kichwani, alafu mnasema tunamlilia Mungu. Oh Mungu, tunaomba tusikie. Uzinzi umejaa. Sasa sikia kile Bwana alichoniambia, hataki hata kuwasikia. Na hiyo nafasi ya mwisho ambayo alikuwa ameitoa katika muda mchache niliowaambia, rehema inaweza ikafunguliwa. Bwana anasema funga, nimechoka kusikia makelele yenu. Mnataka mtu aoneshe mema, nataka Bwana ainulie nuru ya uso wake, lakini mnapenda uongo kuliko ukweli.
Mkiambiwa ukweli hamtaki kusikia. Nataka msikie mauongo uongo tu, mfarijiwe farijiwe tu. Unafanya dhambi ufarijiwe. Na ndio maana hapa unaambiwa au tunakwambia atapiga usipotii na kusikia kile anachokisema. Hataki mambo ya kufariji fariji. Amen. Huu ni wakati wa kipigo. Wewe msiposikia, adhabu itakuwa mara mbili, mara mbili ya Israeli. Hayo mapigo ya dunia unayaona kila kona, kila mahali. Ni Mungu anataka ajulikane hapa. Wanavyopewa kipigo cha mafuriko, kipigo cha moto, watakaposikia nabii amekuja, nabii yupo Tanzania, wapo watakaokuja. Na wewe mtumishi wa Mungu ambaye ni kiziwi, endelea kuwa na ukiziwi wako. Wapo watakaokuja. Watakapokaa na kutafakari, kwa nini mji umeoteketea kwa moto? Kwa nini haya yametokea? Watasikia kuna nabii amekuja, ametokea Tanzania. Watasikia Musa yuko Tanzania, japo sauti yake haitasikiwa katika njia kuu. So ulisoma kwenye Biblia yako, atakuja Musa na Elia na Kristo kwa mara ya mwisho, watakuja wote watatu. Lakini mimi nakwambia alipaswa aje Musa peke yake kutengeneza njia ya Kristo na njia ya wote wawili, yani njia ya wote watatu, kisha waje wote watatu kwa pamoja. Na ndio maana tuliyoyapitia ni makubwa na magumu, kwa kuwa yanahusika na watu watatu kwa pamoja, sio Elia. Lakini Elia ulimuona alijificha msituni. Yohana Mbatizaji ndio huyo Elia akajificha, akawa naye anakaa msituni, na Musa kwa kuwa amebeba mzigo ule ule wa Elia, na ndio maana naye amepaswa kukaa ndani kutengeneza njia ya Kristo, kukaa ndani ili kuepuka kutenda dhambi. Na haya yote yamefanyika na yametimia na yametimizwa. Na kabla sijapewa ujumbe huu, dhambi ilikuwa inatafutwa ndani mwangu ya kunizuia kuleta ujumbe huu, lakini ilikosekana. Kwa hiyo nasema tena, Mungu hataki hata kuwasikia. Nimewaambia toba haiwezi kujibiwa na haitakayejibiwe kamwe, kwa sababu sasa hivi mpo kwenye kanisa la tatu. Kanisa la kwanza la Kristo umeliacha, mko kwenye kanisa la kutafuta pesa, kutafuta mali, kutafuta utajiri, kutafuta umaarufu. Na ndio maana mahali hapa tumeambiwa tusichukue mkoba wa mtu yoyote, ili tutakapokuja kuambia, kuletea ujumbe huu, usije ukasema kwamba wanatafuta umaarufu au wanatafuta sadaka, kwa sababu hata hiyo sadaka haitangazwi hapa. Na hiki ndio kipimo cha wewe kupima tunayokuambia na tunayokueleza toka mwanzo, tunakushuhudia, ili nitakapokuja kukuambia, kukufunulia, ujue yale yote ambayo nilikuwa nakushuhudia, matendo makuu. Kama ulitegemea kwamba Musa atakuja na miujiza mingi ili umjue, umechemka. Muujiza ni hayo, ni huo ushuhuda ambao tumekushuhudia. Na mamlaka zote kufufua, kuponya ipo, ila muda wake bado. Anasema hivi, hatazimia wala hatakata tamaa hata atakapokwenda Hata atakapoweka hukumu duniani na visiwa vitangojea sheria yake. Tutawahukumu wote. Kanisa leo litahukumiwa na sheria Bwana ambaye ametutuma tuiweke, imani iliyotutumwa tuiweke, kwamba anakuja lini, wataisubiri. Ninawaambia, subiri ujumbe huo, ninauleta kwa mapana makubwa ambao Bwana ameutoa kwa hasira, ambia funga mlango wa rehema uliobaki, maana ulishafungwa, lakini mlioachiwa mlango mdogo kidogo ndio ilibaki kwenu, na Mungu ataipiga dunia. Tutakapokuwa tukitembea mtaani ndio utakuja kutolewa. Sasa hizi unaona kama vile tunacheza. Wapo watumishi wapo kuwapotosha watu na kuangamiza watu katika haya tunayozungumza. Anasema, nimeweka roho yangu juu yake, naye atawatolea hukumu mataifa, na wala hata hukumu kwa yanayo kwa macho, bali kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Kuna watumishi wa Mungu wapo na kuna watumishi wa shetani wapo ambao wamejipenyeza kwenye kambi ya Mungu. Okay? Wapo watumishi wa shetani ambao nyinyi watumishi wa Mungu mmekaa nao mkijua ni watumishi wa Mungu, mkiwasikiliza katika yale ambao wanawaambia, kumbe wanawapotosha, wanawaangamiza. Na ndio maana Bwana anasema kama kweli ni mtumishi wa haki wa Mungu, utakuja hapa. Wote, makanisa yote ulimwenguni, wewe ndio utakayesambaza ujumbe huu katika ulimwengu wote. Mimi nakufikishia wewe, ufikishe watu wote, mjue kwamba kuna nabii yupo katikati yenu ambaye ametumwa juu yenu, nabii wa agano la mwisho. Musa alikuja akaweka sheria, Yesu akaweka upendo. Musa huyo amerudi tena, amekuja na imani. Kama hutaki, mwenye masikio na asikie. Yesu aliwaambia, ikiwa mnaamini kama Yohane Mbatizaji ndiye Elia, mwenye masikio na asikie. Nami naambia mwenye masikio na asikie. Wakati watu wametumwa hapa wakakataa, maana sisi tunachukua jukumu lao sasa la kufanya kile ambacho watakao kufanya, maana tunaingia kwenye kazi ambayo wao watakao kuifanya. Lakini kwa sababu wameifanya tofauti, maana sisi tunaingia kwenye kibarua kingine cha kufanya hiyo kazi. Na ndio maana mmepewa muda mchache wa miezi 6 wa kufunuliwa yote na kuambia yote, maana nimekaa miaka 3 hapa wala hamkuelewa. Sasa mmepewa miezi 6 ambayo nimerudi kuja kuwafunulia.